Ya amjambo wa ndugu, leo nimetembea nikasema acha niwasurprendre leo. Nasema ni tembee tembee kwanza. Nilikuwa na mteja mmoja ananiambia nimuuzie makabelo. Niko kusuka makabelo hapa hivi, nikasema nichukue ka video niwaoneshe siku makabelo jinsi iko, mavitu ya salon de coiffure. Pengine kuna watu wenye wana mpango wa kufanya salon de coiffure, kufungula ma salon de coiffure ya hivyo. Ya ndio nasema nitembee tembee niwakamatie aka video aka. Ya cha kwanza nitafuta make ni nani? Niwaulize kwanza, hivi panakuwa makazi ya wanaume na kazi ya wanawake? Ndipo wengine wanasemaka tuko makazi ya wanaume na tuko makazi ya wanawake. Hivi kazi ya makabelo inaweza ni kazi ya wanawake ama ni kazi ya wanaume? Ningependa uandike hapo chini kwenye comment hapo hivi. Uandike kama inaweza kuwa ni kazi ya wanaume ama kazi ya wanawake. Juu kuna makazi wanasemaka hii ni kazi ya wanaume, hii ni kazi ya wanawake. Kwa mfano kuna vitu ya kupiga wanasemaka wao kazi ya kupiga ni kazi ya wanawake. Lakini tukiangalia mwanzishi wa McDonald's ni mwanaume. Ni mwanaume ndo alianzishaka nani McDonald's. Ndani McDonald's ni alianzishaka ile, wanakutana mara mingi wanapiga mu restaurant ya McDonald's ambapo sijui manchi zingine, lakini hapa chini sisi naonaka wanaume ndio wanakuwa wengi. Wanaume ndio wanakuwa wengi wa ku mafiga wako wanapiga. Nikiangalia baki wanapiga mkuta make ni kuku, mafirti, chips, unaona vya hivyo. Sasa ndo niko najiuliza, panakuwa kazi ya wanaume na kazi ya wanawake. Kama ni hivyo, uniandikia hapo chini kisha uniambie ni jua nini. Na ni kazi ya wanawake ni kazi gani? Na kazi ya wanaume ni kazi gani yenye mwanaume anastahili kufanya na mwanamke anaweza kafanya. Mbona nisibakawize, ngoja kwanza ni nani? Shungulie masoko ya nani? Ya vitu ya salon de coiffure. Muangalie pengine unaweza kuwa na wazo ya kufungula salon de coiffure, unaweza kuwa na wazo ya kufanya kazi ya kufungula nafasi ya massage ya manini, unaona? Au kushaka bell soko hapa hivi. Hapa hivi kusoko tuangalie kwa pamoja. Hii hapa hivi salon, tutakula salon ya mzuri. Unaona hii nani? Salon. Tena salon ya mwanamke. Ingia hapa hivi. Unaona? Nataka kufungula salon ya kunyoa juu hata wanaume na wale masiku yani wakiwanyoa kwa wasukule. Vitu hapa hivi kuna mabenchi ni chini hapa hivi. Vitu ya benchi ni chini. Kwa modele mingi. Unapenda unaweza kununua. Kwa modele mingi mingi sana. Unaweza ukatia kwa salon yako hii. Unaona? Bo, tutembee tembee. Tembee tembee. Ni hao, ni hao. Ah, ndio. Hapa hivi ni massage. Hello, ni hao, ni hao. Yote massage hapa hivi.
做中药配方的。
Pana mtu mweusi kwa ananunua hapa hivi. Sasa mkamata video sio kusirika hapa hivi. Ah, vipo vingi tu hapa hivi. Hello. Nautia ma massage. Massage ya masalon de coiffure. Ma projet ko mingi, kila mtu baki na projet kenye anapenda kufanya. Anaweza kufanya ya masalon de coiffure. Hapa hivi ni tambula ya magriffe. Kama Mwana vitambala ya salon de coiffure, kama kuna salon de coiffure ama unapenda kufungula shop ya kuuzisha vitu vya hivi, vitambala ya mzuri vya kisasa. Mia. Kwa modele mingi, piko ma Louis Vuitton, modele mingi mingi sana hii. Utakwambia utakaisha.
Okay.
Mama modele ya masalon. Mavio maki ma modele mingi. Unaweza kuona maji kinajisikia tu hapa hivi. Kwa modele ya mingi. Unapamba tu salon yako. Ina watu ya kwanza. Kama ukihitaji vitu yote hivi unatuandikia tu. Kama unabonyeza kwenye link yetu hapo hivyo, unaweza kanani ukatupata. Utakutana hapo chini tumekutilia link. Unaweza tuwe the girl.
Okay.
Sisi.
Okay.
Yeah.
This I have new WhatsApp.
Ah, okay.
Yeah. We have together from Houston.
Okay. Thank you.
Okay. Okay.
Thank you so much.
Bye.
Bye bye. Kwa hivyo nachukua, anapatia contact yake kama nilikuwa na wateja ndio kumuuzia huko. Kama nilikuwa na watu wa kunani wanataka kumuuzia vitu. Nakia pale vile. Hii ndio soko ya makabelo. Maana watu makabelo wanauziaka hapa. Makabelo ya kwenda dunia mzima, ya kwenda Amerika, Europe, hapa ndo soko ya makabelo hapa. Hii ndio soko ya makabelo hii. Hii wanaitaka hii hapa hivi kwa kidogo kidogo, unaweza mnavujua makabelo goza hapa ni maperiki vidogo vidogo, huko wote wanapatikana huko. Mkiutaka mna nani, mnabonyeza pale link, mnaangalia mna msite yetu. Kama muone msite yetu mnatuandikia. Kama mkiingia msite yetu mtana na WhatsApp yetu, mnaweza kutuandikia. Kila shida usi tu mtu. Soko makabelo, sijui kama mnaona aje. Ndio soko makabelo hii. Hapa shama ni nywele. Nywele. Watu wanapenda batie nywele za ba Brazilien, wengine wanapenda batie nywele za ba sijui kama ni za ba Indien. Sio kama mtu baki na gisi iko. Kama mtu baki na nywele zenye anapenda, zenye anajisikia. Ndio soko ya makabelo hii. Kwa make ni makabelo kwa makabelo, make modele na modele ya makabelo. Modele na modele ya makabelo. Modele na modele ya makabelo. Lakini chaguo lako. Chaguo lako. Chaguo lako. Unaweza mkachagua makini mnataka. Tambara vizuri. Kwa watu kama akiwa anafungula salon kwa fia hata kunyumba. Kunyumba tu anakuwa anapokea watu anawatengeneza kunyumba. Na wao wanapata tu franga tu hivyo. Unatafuta wakila mu internet. Ukiwapata wanataka kunyumba, unawatengeneza kunyumba. Baba anaishi Ulaya mara mingi ndio wanafanya vitu vya hivyo. Ma Canada, ma Europe, Australia. Wakati tunatukana makabila yako aparisia site yetu Nitunda tunakutumia. Wakofa makima ma publicité mu Instagram, mu Facebook, mu marafiki, makunzi ya makanisa, manini wakipenda watengeneze barikia kunyumba, wanawatengeneza kunyumba. Kunyumba kwako tu, unakuwa unapiga piga hela zako kimya kimya. Ya sijui kama mnaona je aka vitu kinafanizia, sijui kama mnafurahia, kama mna enjoy. Mtasema mwote venye mnaona kama mna enjoy. Mniandikia hapo chini. Nipe kama kile video kama mbio mbio. Hapa nija kuuza mizigo ya mteja. Ndio nikasema ni chukua ka video mara moja kwa mara moja. Ya, na hapa hivi nafika mwisho aka video aka. Nakuomba sana subscribe juu kwa sababu utapata vitu vya mingi kila Friday, kila siku ya tano, tunaweka vitu kwenye hii channel yetu hii. Kila siku ya tano kuna kitu kipya, kila siku ya tano kuna kitu kipya.
Subscribe kwa sababu sipitwe na vipindi, tuna vipindi vingi sana vya masoko, mafactory, mashine ya kulima, ya majengo, vyote kwa hii channel yetu. Subscribe pia usambaze, pengine inaweza kusaidia mtu, ndugu yako mwenye alikuwa anazimia kufanya kazi, alikuwa na mpango fulani akaanza kufanya kazi kupitia hii channel yetu, akajifunza vitu vingi sana. Na hapa hivi namaliza, naenda zangu, tukutanane kule juu.